Naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji wa kanisa la Gospel Outreach ambalo liko Salgaa, opposite Rubis Petrol Station. Kama uko karibu na maeneo haya, ibada zetu kila siku ya Jumapili zinaanza saa 2:30 hadi saa 4:30 baada ya kwanza, na saa 4:30 hadi saa 6:30 za mchana baada ya pili. Na pia tuko na ibada ya katikati ya wiki ambayo inawajieni siku ya Jumatano saa 11 jioni hadi saa 12 jioni. Pamoja na hiyo, tungependa kuwakaribisheni sana kujiunga nasi katika kipindi chetu cha Neema ya Kutumaini ambayo kinawakujieni katika runinga ya Mizpa TV siku ya Jumatano saa 3:30 jioni hadi saa 4 ya usiku. Pamoja na hiyo, marudio yake inapatikana saa 8 za mchana Jumatatu hadi saa 8:30. Tuko na program ingine ambayo pia tunakukaribisha siku ya Jumapili kuanzia saa 3:30 ya usiku hadi saa 4 usiku. Mungu awabariki sana mnapojiunga nasi. Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Reverend John Gatata. Mimi ni mchungaji kanisa la Gospel Outreach Salgaa, na zaidi ya yote nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo hii ninakuletea ujumbe ambao nimeupea jina habari ya kujuana na Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Leo hii ukifanya utafiti na upate kuuliza watu ni nini jambo ambalo ni la muhimu sana katika maisha, utasikia sababu nyingi sana ambazo watu wako nazo. Kuna wengine ambao kitu cha muhimu kwao zaidi ni kuwa na pesa. Wengine kitu cha muhimu zaidi kwao ni kuwa na jamii. Wengine kitu cha muhimu sana kwao ni kuwa na kazi. Na hiyo yote, the list is endless. Lakini leo hii ninataka kuchukua mtazamo kama Mkristo, na ya kwamba niseme kama kuna kitu ya muhimu sana kwa kila Mkristo ni kujuana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio jambo ambalo naweza kusema la muhimu na ambalo kila Mkristo lazima atie bidii ili apate kujuana na Mungu. Lazima tuelewe ya kwamba Mungu alituumba pakiwa na kusudi ya kwamba tuishi na yeye, tuwe na uhusiano na yeye, tuweze kufurahia maisha. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo ni vizuri sana sisi kuelewa ya kwamba Mungu alituumba na kusudi moja kubwa ni kwetu sisi kujuana na yeye. Bwana asifiwe sana. Kwa nini ninatumia hili jina la kujuana na Mungu? Nasema hivyo kwa sababu ningependa uelewe ya kwamba kuna utofauti ya kumjua Mungu na kule kujuana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Kumjua Mungu tunaweza kumjua kwa sababu tumesikia habari zake. Tunaweza kumjua kwa sababu tumesoma katika Biblia. Tunaweza kumjua kwa sababu wahubiri wanatuhubiria kila siku. Na tunajua Mungu. Na nitoe tu mfano, saa hii tuko na rais wa Kenya ambaye ni rais wa taifa hili, na kila mtu anajua rais wa taifa hili. Walio shuleni wanajua rais wa taifa hili. Kila mtu anajua rais wa taifa la Kenya ni rais mtukufu Rais Ruto.
Lakini je, ni wangapi ambao wanaweza kusema kwamba wanajuana na Ruto? In this case nasema ni nani anaweza kusimama na aseme ya kwamba Ruto anamjua? Hamna. Ni wachache sana. Ni wale wanaofanya kazi na yeye, ni wale wako karibu na yeye, ni wale ambao wanatembea na yeye. Hao ndio wanaweza kusema wanajuana na Ruto. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo kujua yeye ni jambo moja, lakini kujuana ni jambo lingine. Na hivyo ndio maana ninaleta habari hii ili tuelewe kama Wakristo habari ya kujuana na Mungu. Maisha hii tulio nayo tumejikuta ya kwamba kama Wakristo tumejihusisha na mambo mengi sana. Kuna mambo ambayo tumeyapea kipaumbele katika maisha yetu. Na kuomba wewe unayesikia sauti hii siku ya leo, anza kutafakari mambo haya na ujiulize kama habari ya kujuana na Mungu ndiyo priority yako, ndiyo umepea kipaumbele katika maisha yako. Bwana asifiwe sana. Mambo haya mengine si mabaya. Kuoa na kuolewa si mbaya, kuwa na biashara sio mbaya, kuwa na pesa sio mbaya, kuwa na kazi nzuri sio mbaya, kuwa na gari kubwa sio mbaya. Mambo hayo yote ni mema, lakini kuna jambo ambalo ni zaidi ya hiyo yote, nayo ni kuja to the point ya kujuana na Mungu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 na 24, maandiko inasema, Bwana asema hivi, mwenye hekima ajisifu kwa sababu ya hekima yake. Narudia tena, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake, bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii, ya kwamba ananifahamu mimi na kunijua, na ya kuwa mimi ni Bwana nitendaye mema na hukumu na haki katika nchi, maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana. Bwana asifiwe sana. Ni Bwana amesema kupitia kinywa cha nabii Yeremia, na anasema hivi, yule aliye na hekima asije akajisifu kwa sababu ya hekima yake. Yaani usijidai kwa sababu ya masomo, usijidai kwa sababu ya ile mambo uko nayo, usijidai kwa ajili ya mali yako. Lakini anasema kama iko mahali utakuja jisifu, jisifu kwa sababu unamfahamu Mungu. Bwana asifiwe sana. Ninafurahishwa sana na translation ya Kikuyu ambayo inasema mstari huo wa 24, ati mũndũ o wothe angĩenda gwĩtĩĩa rĩ, nĩetĩĩe nĩ ũrĩa anjũĩ na ũrĩa tumĩranĩtie ngoro. Bwana asifiwe sana. Ninafurahia hilo neno tumĩranĩtie ngoro. Ni watu ambao walio na uhusiano. Bwana asifiwe sana. Hiyo inatueleza habari ya kumjua Mungu, sio kwa sababu tumeona matendo yake, sio kwa sababu tuliona amefufua maiti, sio kwa sababu tulisikia vile alifungua njia Jorodani ilipasuka. Lakini kumjua Mungu ni sababu hii ya kwamba tuna uhusiano na yeye Mungu. Bwana asifiwe sana.
Haleluya. Tuna ushirika, tuna uhusiano mkubwa na Mungu, sio kwa sababu ya jambo lingine lolote. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Jambo moja ambalo naweza sema ni hatari sana, na hasa nasema hii mpaka kwetu wachungaji. Nasema hii kwa sababu mara nyingine tunajitayarisha kwa sababu ya ujumbe, tunaandaa ujumbe. Tunaweza kuandaa ujumbe mzuri, tumefanya study, tumeandika notes na kila kitu iko sawa. Lakini je, hata na wewe na mimi ambao tunapeana ujumbe huu kweli, swali kubwa ni je, tuna uhusiano na huyu Mungu? Bwana asifiwe sana. Lazima habari ya uhusiano na huyu Mungu ikuwe ndio jambo la muhimu sana kwetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kuhusu Ezra, kitabu cha Ezra sura ya 7 mstari wa 10, ya kwamba Ezra alitayarisha moyo wake. He prepared his heart to seek the law of God. Akatayarisha moyo wake to seek the law of God. Lakini kile kinanifurahisha ya kwamba he was not only seeking, hakutafuta kujua neno la Mungu, bali alitafuta kulijua na kulitenda. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo kizungumkuti. Kabla hatujaenda kufundisha wengine, ni ya muhimu sana ya kwamba sisi wenyewe tumeweza kutenda yale Mungu ametuambia. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wapendwa, tunaweza kuishi na hatujamjua Mungu. Kitabu cha Yohana, Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa 5 hadi 11, tunaona habari ya watu ambao walikuwa na Yesu, walitembea na Yesu, na wengine walikuwa ni wanafunzi wake, wakina Filipo, hiyo grupu ya kina Tomaso. Lakini ukiangalia majibizano yao pale, inakuonyesha ya kwamba hawakumjua hata Yesu, hawakumjua hata Mungu. Bwana asifiwe sana. Wanasema hatujui mahali unaenda, wewe hatukujui. Na wale walikuwa watu ambao walikuwa mpaka pamoja na Yesu. So walitembea na yeye, waliona miujiza, waliona mambo ikifanyika. But kulingana na hiyo mabishano yao, inakueleza ya kwamba hao watu hawakumjua Yesu. Bwana asifiwe sana. Na maandiko inatuambia kitabu cha John chapter 1 verse 7 and 8 inatuambia kwamba habari ya huyu Yesu, ya kwamba huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru wote wapate kuamini kwa yeye. Huyu hakuwa ile nuru, bali alikuja ili ashuhudie ile nuru. Bwana asifiwe sana. So John anatuelezea habari ya Yesu, ya kwamba Yesu alikuja ashuhudie ile nuru. Yesu alikuja ili tukimuona Yesu tupate kumjua Mungu. Wakolosai sura ya 1 mstari wa 15 inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana, mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Bwana asifiwe sana. So unaona Yesu ni mfano wa Mungu, ni mzaliwa wa kwanza, alikuja kama mfano wa Mungu Yesu. Lakini hapa kuna watu ambao wako pamoja na wao, kina Tomaso. Bwana asifiwe sana. Wako na yeye lakini hawakumjua yeye Yesu. Bwana asifiwe sana. Na unaona hiyo John 14 verse number 7, Yesu anawaambia Kama mungenilijua mimi, mungelikuwa mmemjua na Baba. Bwana asifiwe sana. So hii habari ya kujua Mungu ni habari ya muhimu sana kwa kila Mkristo, na kila Mkristo atie bidii ili apate kumjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo, nashukuru sana kwa sababu ya Paulo. Akiwaandikia Wafilipi sura ya 3 mstari wa 7 na 8, Paulo anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu niliyahesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi kwa kumjua Kristo Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikayasahau kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Yeye anasema hivi, Paulo anasema yeye alihesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili tu ya jambo moja, kumjua Kristo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anatuhimiza wapendwa, tuweze kutia bidii kumjua huyu Kristo. Akiendelea anasema hivi, mstari wa 9, tena nionekane katika yeye, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria, bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Mstari wa 10, ili nimjue yeye na uwezo wa kufufuka kwake na ushirika wa mateso yake, nikifananishwa na kufa kwake, ili nipate kwa njia yoyote kuifikia kiama ya wafu. Bwana asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Wapendwa, kuna umuhimu wa Kristo wa kumjua Mungu. Na kumjua Mungu, hatuongei habari ya kujua matendo ya Mungu. Hatuongei habari ya kusoma habari ya Mungu. Tunaongea habari ya mtu ambaye mnajuana na Mungu. Ndio sababu ujumbe wangu siku ya leo ni habari ya mtu kujuana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndivyo Yeremia akatuambia, kama utajivuna, usijivune kwa ajili ya kitu ingine, bali jivune kwa sababu umemfahamu Mungu na unamjua. Na nikasema ninafurahi sana kwa sababu ya hii lugha ya Kikuyu inasema jambo ambalo inasema ne tumeranetie goro nake. Bwana asifiwe sana. That is a very high level. It talks fully about a relationship. About a relationship. There is need for a strong, strong relationship with God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu haiwezekani wewe kusema unamjua Mungu na hamuna uhusiano. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani kusema unamjua Mungu na hamuna uhusiano. You don't have any relationship. Bwana asifiwe sana. And majority of people wako, unaweza hubiri na hauna uhusiano na Mungu. Unaweza imba na hauna uhusiano na Mungu. Bwana asifiwe sana. You can do all manner of things, lakini hakuna uhusiano na Mungu. It is better we come to that point, mahali ambapo tuko na uhusiano na huyu Mungu. Jina la Bwana lipewe sifa. Kitabu cha Deuteronomy sura ya 4 verse number 29 inasema, lakini huku kama mkimtafuta Bwana Mungu wako utampata, na ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Bwana asifiwe sana. Hii ni safari ya wana wa Israeli kwenda katika nchi ya ahadi. Mungu anawapea masharti. Anawaambia hivi, mkienda mbali nami, mimi nami nitaenda mbali nanyi. Lakini anasema, lakini huko kama mtamtafuta Bwana Mungu wako utampata, Ukimtafuta kwa moyo wako wote na roho yako yote. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, Mungu ni kutafutwa na tafutwa. Mungu hutafutwa. Bwana asifiwe sana. Lazima uwajibike kutafuta Mungu. Nafurahia sana kitabu cha Methali. Methali sura ya 2, nikisoma tu kwa haraka, inasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Naam, ukiita busara na kupaza sauti yako upate ufahamu. Mstari wa 4, ukiutafuta kama fedha na kuutafutia kama hazina iliyositirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Ukifanya nini? Ukiutafuta kama fedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Fedha, kutafuta kama fedha. Fedha sio kitu ambayo inapatikana hivi hivi. Fedha inachimbwa, wanatumia nguvu nyingi sana kuchimba fedha mahali iko. Bwana asifiwe sana. Na hata leo hii tukija kwa fedha, kitu ambayo tunajua fedha kwa sababu tunajua hiyo ni shilingi, haitafutagwi kwa urahisi. Watu wanatafuta. Biblia ina mfano ya mtu ambaye alipoteza shilingi yake moja. Bwana asifiwe sana. Katika nyumba. Akapangua viti, sofa zote zikatolewa nje kwa ajili ya hiyo shilingi. Bwana asifiwe sana. So maandiko inatuambia habari ya kumtafuta Mungu kama fedha. Lazima tutie bidii kutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama fedha. Inasema kwa kizungu, if you seek it like silver and search for it as for hidden treasures. Vitu ambao vimefichwa. Utie bidii kuitafuta. Maandiko inatuambia kwamba utakapofahamu kumcha Mungu na kupata kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Wapendwa, leo Mungu anatuita karibu na yeye, akiwa na kusudi la kutualika ya kwamba tubadilishe mawazo yetu habari ya kumjua Mungu. Tujue ya kwamba habari hii ya kumjua Mungu, kile Mungu anatarajia kutoka kwetu ni tukue na uhusiano na yeye. Ni tuwe na uhusiano na yeye. Bwana asifiwe sana. Ni vigumu sana kumjua mtu kama hamjatembea na yeye. Ni vigumu sana useme unajua mtu na hakuna uhusiano mko nayo. Ni vigumu sana. Lakini wapendwa, tujitolee kwa hali na mali, tumtafute Mungu. Tutafute Mungu. Twende mbele za Mungu. Tuombe Mungu atusaidie. Tuombe neema ya Mungu atusaidie kabisa. Bwana asifiwe sana. Njia moja nimekuja ku experience ni kujua kwamba wale watu ambao wanapenda maisha ya maombi sana, watu wao hupata uhusiano na Mungu. Those who spend most of their times in prayer, hao watu huwa na uhusiano na Mungu. Bwana asifiwe sana. Na wanaona Mungu. Unajua Yesu amechukua marafiki wake kina James na John na Peter, wakaenda pale mlimani kufanya maombi. Na walipokuwa katika maombi, kile Peter aliona iliwastaajabisha. Maana waliona Yesu amevikwa utukufu, na wakaona ni jambo nzuri kuwa in that presence of the Lord. Bwana asifiwe sana. Lakini ujue hii, Yesu alipokuwa anaomba, hao watu walikuwa wanalala. And at some point Yesu anawauliza, hamwezi kuomba hata kwa lisaa moja, at least for 1 hour. You know, There are things ambayo it only happen if we are going to spend time with God in prayer. Bwana asifiwe sana. Na sio ile maombi ya kuomba ukipitia mbio mbio. Unajua kuna maombi ya mbio mbio kama ile ya chakula. Mungu bariki hiki chakula tunapokitumia, kumbuka wenye hawana, umemaliza. Bwana asifiwe sana. Hiyo hakuna mahali inaweza kufanya uwe na uhusiano na Mungu. Lakini kuna watu ambao katika maombi unazama. Even in that place unajikuta ya kwamba you are feeling God's presence imekuzingira. That is the kind of prayer we are talking, ambayo tumesoma in Proverb, kutafuta Mungu kama fedha. Bwana asifiwe sana. Na ikatuambia tukiwa tutaenda that deep, tutazama hivyo ndani kumtafuta Mungu, basi imesema ya kwamba nasi tutapata kumjua Mungu. Bwana asifiwe sana. Maandiko ikatuambia kama utajivuna, kama utajidai, jidai kwa sababu unamjua Mungu, sio kwa sababu ya kile ulicho nacho. Mungu atusaidie. Wewe unayesikia sauti huu, Mungu akusaidie kuanzia leo ubadilishe mtazamo wako, ukuwe na wakati wa kumtafuta Mungu zaidi ili uwe na uhusiano na yeye. Kuwa na uhusiano na Mungu ndiye kujua Mungu. Mungu awabariki. Wapendwa, popote ambapo unatusikiza, ningependa kukuletea habari njema ya kwamba wakati mwanadamu alipokosea, dhambi ikaingia katika ulimwengu. Dhambi ilikuja na mauti. Kwa mtu mmoja tukajikuta ya kwamba tumepata hukumu ya mauti, maana kitabu cha Warumi inasema na hukumu ya dhambi ni mauti. Lakini habari njema ni kwamba Mungu kwa upendo wake mwenyewe alituma mwanawe Yesu Kristo ili yeyote atakayemwamini apate uzima wa milele. Wote ambao wanamwamini Yesu wanapata ondoleo la dhambi. Yesu alikuja akabeba dhambi zako na dhambi zangu, na kile tu unastahili kufanya ili upate kuokoka ni kumwamini Yesu na kumkiri kama Bwana katika maisha yako, na utakuwa umeokoka na utakuwa umeondolewa hukumu ya kifo, na badala yake upate kuishi milele hata milele. Na kwa ajili hiyo, kama umesikia habari hii na ungependa tu kuokoka, umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili upate kukimbilia hukumu hii ya kifo, ili upate uhai, upate uzima wa milele. Ningekuomba tu uombe pamoja nami, useme maneno haya: Bwana, nimekuja kwako, nimesikia neno lako, ninakiri leo kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni Bwana. Bwana upate kuniokoa. Na ni katika jina la Yesu nimeomba na kuamini. Amen.